Hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
Na watazamaji, baada ya uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou ambapo UDA iliweza kushindwa, sasa mambo yameanza kubadilika kule Mlima Kenya. Na kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Je, William Samoei Ruto atamchagua kama running mate wake tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Je, Kithure Kindiki ako na uwezo wa kumdhibiti Rigathi Gachagua? Ako na uwezo wa kuzileta hizi kura za Mlima Kenya kwenye upande wa William Samoei Ruto? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Mlima Kenya baada ya UDA kushindwa kwenye uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, baada ya UDA kushindwa kwenye uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou, sasa lawama inaonekana kumlalia naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Anaonekana ni kama amemwangusha William Samoei Ruto kwa kutofanya Mlima Kenya imchague candidate wa UDA pale kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Lakini watazamaji wangu, Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki, na kwa kweli mambo ambayo William Samoei Ruto amewafanyia watu wa Mlima Kenya inakuwa ni vigumu kwa mtu yoyote kuja kuyarekebisha. Hata Kithure Kindiki, watazamaji wangu, tunajua yeye ndio ametwikwa hilo jukumu sasa hivi la kuhakikisha kwamba anaendelea kusafisha jina la UDA, anaendelea kusafisha jina la William Samoei Ruto pale Mlima Kenya, lakini it's too late watazamaji wangu. Mambo ambayo William Samoei Ruto amewafanyia watu wa Mlima Kenya hayawezi yakasahaulika kabisa. Unaona impeachment ya former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua vile ambavyo imekuja kuharibu kura za UDA pale Mlima Kenya. Na mambo ambayo yalitendeka kule Ol Kalou, watazamaji wangu, ni picha kamili ya mambo ambayo tunatarajia kufanyika pale mwaka wa 2027 kwenye maeneo tofauti, iwe ni Mlima Kenya East ama Mount Kenya West. Unajua kuna semi kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakisema kwamba Mount Kenya East ni ya UDA, Mount Kenya West ni ya Rigathi Gachagua, lakini sio hivyo watazamaji wangu. Mlima Kenya sasa hivi imeungana na kila mahali unaona ni one term. Sasa hivi kama kuna kiongozi ambaye inakuwa ni vigumu kumdhibiti ni former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mpaka amefikia mahali akaanza kumwonea Kithure Kindiki huruma, mpaka anawaambia viongozi wengine wa the United Opposition, viongozi wa DCP wasikuwe wanamnenea vibaya deputy president Mheshimiwa Kithure Kindiki, kwa sababu anapitia mengi pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwani ni yapi ambayo watazamaji wangu Rigathi Gachagua amekuja kuyagundua kuhusiana na masaibu ambayo Kithure Kindiki anapitia baada ya UDA kushindwa kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou? Nataka nikuwekee video mtazamaji wangu kutoka kwa Kithure Kindiki na vile ambavyo viongozi mbalimbali wanazungumzia kuhusiana na uwepo wa Kithure Kindiki pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na je, William Samoei Ruto kuna uwezekano atamchukua kama running mate wake? Kwa sababu tunapoelekea pale mbele kile ambacho kinahitajika ni numbers. Kithure Kindiki anaweza kuleta numbers, anaweza kuzileta hizo kura. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini nakumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi nawaomba tudumishe amani katika jamii yetu na katika taifa letu, kwa sababu hatuna mahali pengine, hatuna nchi ingine ambayo tunaweza ishi. Nimeona mara kadha kwa kadha tumekuwa na matatizo ya kiusalama, na hii matatizo ya kiusalama mara nyingi inaletwa na viongozi wa kisiasa. Na mimi nataka niseme ya kwamba viongozi wote wa siasa, wawe mlengo wa serikali, wawe mlengo wa upinzani, hakuna kiongozi ako na ruhusa ya kuhatarisha usalama wa taifa la Kenya. It doesn't matter if you are supporting the opposition or you are supporting the government side. Our national security and stability is paramount. We must say no to all forms of violence and the misuse of young people to transact politics. Ndio tunasema tuwe na mashindano ya sera. Mimi nimekuja hapa nimejitetea. Mimi nimetetea serikali. Mimi nimetetea rais na nimemtetea Sio kwa chuki, sio kwa kuleta matusi. Nimeleta hapa program ambaye rais anafanya hapa, mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya land registry. Wale wengine ambao wanashindana na
Hiyo Ol Kalou tuligongwa 87%, 13%. Pale Mbeere North mahali Ruku alikuwa MP, tuliwin na kura 400 tu. So lazima mimi ni mtu ya kukubali ukweli, na ukweli ni kwamba hiyo haiwezi ukaita hiyo draw. Hakuna draw iko hapo. Kwanza tukubali hapo kuna shida, na shida yetu kubwa sana hapa Mlima Kenya, pande yetu sisi tuko kwa serikali, ni uongozi. Uongozi ni kama haipatikani. Unajua uongozi huwezi ukanounce, hakuna influence, tunakosa influence, tunakosa mtu wa kuinfluence watu. Hatutaki mambo ya kupiga kifua kusema wewe utafanya, nitafanya. Hiyo haitasaidia sisi kama jamii ya Mlima Kenya, na sisi watu tunafuata, tuna support President William Ruto. Kama wewe umepatiwa jukumu ya kuongoza sisi watu wa Mlima Kenya tukiwa kwa serikali, chukua hiyo jukumu. Wacha kulala kazini, wacha kuzembea kazini, wacha tufanye kazi yenye tumepatiwa na rais. Na kama watu watashindwa na kazi, sisi tutaingilia hapo, tufanye hiyo kazi ya kuingia kwa mwananchi na kuonyesha ile kazi rais anafanya. Na huyu rafiki yetu Ruku, kwa sababu aliingia siasa juzi, mambo ya kusema watu wetu waganyike East na West, na hata hiyo East anasema bado maneno yetu iko chini huko, haijapanda. Hapo ni anajipotoza na anapotoza watu wetu. Mlima Kenya tukae pamoja watu wetu wote, na tutafute sasa uongozi wa kutupeleka mbele. Hatutaki kuwa kila wakati tuko defensive, kila wakati tunafanya proclamation huko, tunasema vile tutafanya. Tunataka sasa tuache mambo ya kusema vile tutafanya, sasa tuonekane tukifanya na tutoe hiyo uongozi. Isipowezekana hivyo, wengine wetu tutajitolea kufanya hiyo kazi ya kuambia watu wetu vile watasaidika, na tutajitoa kwa tukiwa na energy na tukiwa na message ya kupeleka watu wetu mbele, kwa sababu mimi nimesema mara mingi, hii jamii yetu ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, ile njia shortest, ile route shortest ya kurudi Statehouse ni kufuata Dr. William Ruto. Kwa nini? Kwa sababu akiingia 2027 atakuwa anabakisha miaka 5 tu aende nyumbani. Sasa wewe ukituambia tuweke ati haijalishi nani atakuwa deputy president, wewe hauta.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na kwa kweli hata viongozi wenyewe kutoka kule Mlima Kenya wanaona hakukuwa na proper campaign, hakukuwa na proper mobilization, campaign hazikupigwa vile ambavyo zinafaa, ndiposa zimwezeshe Mchina kutoka pale UDA, kutoka pale Ol Kalou aweze kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo chini ya tiketi ya UDA. Lakini Waswahili wanasema ya kwamba kosa sio kosa, bali kosa ni kurudia kosa. 2027 watafanya vipi ili waweze kuepuka yale ambayo yalifanyika kule Ol Kalou? Na ni nani ambaye atakuja kumkomboa William Samoei Ruto? Ni Kithure Kindiki? Ni gavana yupi? Ni waziri yupi ambaye kwa kweli anaweza kuwaface watu wa Mlima Kenya sasa hivi na kuuza sera za UDA, kuuza sera za serikali ya Kenya Kwanza? Kwa sababu wale ambao wamekuwa wakijaribu, tunajua masaibu ambayo wamekuwa wakikumbana nayo, wanakuwa heckled, wanaambiwa one term, wanaambiwa Ruto must go. Hata kule Ol Kalou kipindi cha kampeni, hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanashuhudiwa, na kuna viongozi ambao hawajawahi kukanyaga huko, ni wa Mlima Kenya, ni wa pale Mount Kenya West, lakini kuingia Ol Kalou ilikuwa ni vigumu, watazamaji wangu. Sasa itakuwaje wazunguke Mlima Kenya mzima wakimwombea William Samoei Ruto kura, wakimkambenia William Samoei Ruto, wakiuza ajenda za UDA? Wewe mtazamaji wangu, sijui unaona vipi? Kweli William Samoei Ruto atamchagua Kithure Kindiki kama running mate wake pale mwaka wa 2027 ama atachagua kiongozi mwingine tofauti? Kwa sababu kuna wengi ambao wanajua wanatamani kuwa running mate wa William Samoei Ruto kama kutoka kule Luo Nyanza. Kuna viongozi wa huko, kuna Gladys Wanga, kuna John Mbadi na wengine wengi, hata kutoka kule upande wa Mulembe Nation kuna Mudavadi, kuna Wetangula. Hao ni baadhi ya viongozi ambao wakipata nafasi leo hii wanaweza kuwa running mate ya William Samoei Ruto, lakini swali kubwa ni je, wako na hizo numbers? Kwa sababu William Samoei Ruto anaangalia ni nani ambaye atamletea kura, kama vile ambavyo alisimama na Rigathi Gachagua 2022, wakaweza kunyakua uongozi. Sasa pale 27, hayo ndio mambo ambayo William Samoei Ruto anastahili kuyaangalia. Je, kura za Mlima Kenya ni nani ambaye atamletea? Ni nani ambaye atakuwa na influence kubwa kuhakikisha kwamba anazipata kura? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.